Habari za wakati huu mtazamaji wa SQF TV, na kusalimu sana popote pale ulipo. Karibu sana katika taarifa ya habari jioni ya leo ya Septemba 1, 2025. Uko nami Pendo Gordon. Watu wawili wamefariki dunia na mmoja kujeruhiwa baada ya kutokea kwa mlipuko eneo la Kichemuchemu, kata ya Magomeni, wilayani Bagamoyo mkoani Pwani. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake jana Jumapili Agosti 31, kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Salimu Morcase amesema tukio hilo limetokea majira ya asubuhi.
Mlipuko huu kama nilivyosema ulitokea majira ya saa 1 dakika 20 asubuhi. Huyu ndugu Doto yeye ni fundi wa kuchomelea kama tulivyosema, na ana kibanda chake katika mtaa huo wa Chemchemi. Kwa majira hayo ya asubuhi akiwa anaendelea shughuli zake, ndipo uliposikika mlipuko na majirani wakaanza kutawanyika kuona ni kitu gani ambacho kimetokea. Kwa mlipuko huo kama nilivyosema, pamoja na kusababisha vifo vya watu wawili na majeruhi, lakini pia umesababisha uharibifu wa baadhi ya nyumba za karibu. Kile kibanda chenyewe ambacho kilijengwa kwa tofali kilibomoka kabisa, lakini nyumba ya jirani vioo vilipasuka na nyumba nyingine hizi gypsum zilitikisika na hivyo ile mikanda kuporomoka. Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani linaendelea kufanya uchunguzi wa tukio hili kwa kina, tukishirikiana na wenzetu wa vyombo vingine vya ulinzi na usalama ili hasa kuweza kubaini mlipuko huu ulisababishwa na nini hasa katika majira hayo ya asubuhi katika kibanda hicho cha ndugu Doto. Na jeshi la polisi liko tayari wakati wowote mara baada ya uchunguzi kukamilika kutoa taarifa kamili ya mlipuko huu. Uchunguzi wa hawa ambao wenzetu wamepoteza maisha katika mlipuko huo umeshafanyika kwa kutumia daktari wa pale wilaya ya Bagamoyo, na Doto Mrisho yeye tayari baada ya uchunguzi kukamilika alikabidhiwa baba na taratibu nyingine za kuhifadhi mwili wake zinaendelea. Huyu Saidi yeye baada ya uchunguzi kukamilika mwili wake umehifadhiwa pale hospitali ya wilaya ya Bagamoyo kusubiri ndugu wa marehemu watakapokuwa tayari kuchukua kwa ajili ya kuhifadhi. Lakini yule majeruhi Hasani Omari yeye bado anapatiwa matibabu pale hospitali ya wilaya ya Bagamoyo na anaendelea vizuri. Wa mkoa wa Pwani lakini na Watanzania wengine kwa ujumla. Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani linatoa rai kwa wananchi wote pindi wanapoona ama kuokota vitu ambavyo hawana uhakika ni vitu gani hasa, ni vyema wakatoa taarifa za haraka kwa vyombo vya dola, lakini pia kwa viongozi wao ambao wako katika maeneo ambayo wanaishi, ili hatua za haraka zichukuliwe ili kuona kubaini, lakini pia na kama ni vihatarishi basi viondolewe kabla havijasababisha madhara makubwa. Tabia ya wananchi kuona vitu hivyo na wao ima kuvichukua kupeleka nyumbani ndani au kuvigeuzia matumizi wakati bado hawana ufahamu ni vitu gani. Jambo hili ni hatari kwa maisha yake, lakini maisha ya jamii inayowazunguka.
Mtuhumiwa mmoja Bwana Moses Mungungulu, mkazi wa halmashauri ya mji wa Makambako mkoani Njombe, amekamatwa na shirika la umeme TANESCO mkoani Njombe akihujumu miundombinu ya shirika hilo ikiwemo kuchezea mita na kujipatia huduma ya umeme kwa bei pungufu, jambo ambalo ni kinyume na sheria la shirika hilo.
Kama watatembelewa na vishoka kwa ajili ya kuwashawishi ili waweze kuunganishiwa miundombinu bure bila kulipia, basi wasikubali, kwa sababu sasa hivi shirika liko macho kwa ajili ya kukagua miundombinu yake kama mnavyoona, ili kuhakikisha kwamba swala la kuijumu TANESCO linakoma kabisa.
Wapo kwenye zoezi la ukaguzi wa mita. Natoa wito kwa wananchi, endapo wamekuta kuna changamoto ambazo ni ndogo ndogo. Sasa natoa wito kwa wananchi ambao mita zao ambazo hazisomi hazisomi sawa.
Jumla ya vikundi 308 vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu katika halmashauri ya jiji la Dodoma sawa na asilimia 50.49 ya vikundi 610 vimekidhi vigezo vya kupata mikopo ya asilimia 10 ya mapato ya halmashauri iliyotolewa kwa ujumuishi wa taasisi za fedha ambazo zaidi ya shilingi bilioni 7.2 zimetengwa. Utoaji wa mikopo hiyo imerejea baada ya kusitishwa kwa miaka miwili iliyopita na serikali baada ya kubaini kwa uwepo wa viashiria vya udanganyifu na upotevu wa mapato ya serikali kutokana na baadhi ya wakopaji kutorejesha fedha, ambapo sasa kanuni na mifumo imerekebishwa na kuwa chini ya usimamizi wa taasisi za kifedha.
Vikundi hivyo ndivyo ambavyo kamati ya usimamizi mikopo ngazi ya halmashauri walipitia na kuhakiki kama vimekidhi vigezo kupata mkopo kulingana na kanuni ya utoaji na usimamizi wa mikopo ya mwaka 2024. Aidha, jumla ya vikundi 308 vilionekana kukidhi vigezo na vikakabidhiwa benki ili kujiridhisha na kuendelea na taratibu za kuwapatia mikopo.
Mkuu.
Vizuri, serikali inapata moyo kuwa na wengine wapewe, mbona wanaweza kufanya vizuri, na mtakaporudisha ndipo wenzenu wengine wataendelea kukopeshwa. Nipende kuwakumbusha pia wananchi na vikundi mlioko hapa kuwa mikopo hii sio zawadi, bali ni mikopo nafuu na isiyo na riba. Ni vema ukatumia vizuri na ukarejeshwa kwa wakati kama ulivyosaini mkataba wako.
Maombi kutumwa na kikundi, lakini mlengwa akiwa ni mwanakikundi mmoja tu, baadhi yao, hivyo kuleta baadhi ya mifarakano na mzigo kwa wale ambao hawana biashara wakati wa kurejesha. Tatu, wanakikundi kuwa na mikopo mingi ambayo inawashinda kulipa. Wanakikundi pia kuomba mikopo na biashara ambazo sio za kwao.
Wafanyabiashara watakaopata mikopo hii kupitia vikundi vyao wataitumia vizuri na vyema zaidi ili kuhakikisha kwamba mikopo inafikia.
Katika kuboresha utendaji kazi na usimamizi wa masuala ya mipango miji nchini, Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maendeleo na Makazi kupitia Idara ya Maendeleo ya Makazi inaendesha kikao cha maafisa mipango mji wa mikoa ili kujipanga kutekeleza majukumu yao kwa weledi. Kikao hicho kipo mkoani Arusha kwa siku 3 hadi Septemba 3, 2025. Kinatumika kukumbushana maadili kwa maafisa mipango miji, mwongozo wa upangaji na utekelezaji wa mipango ya uendelezaji miji, umuhimu wa kufanya ukaguzi wa matumizi ya ardhi pamoja na uidhinishaji kazi za mipango miji kwenye mfumo wa e-ardhi.
Tunapozungumzia mipango miji, sisi ndio tumebeba dhamana nzito ya kuhakikisha kwamba ulimwengu unakuwa mahali salama pa kuishi na watu wote rasilimali zitumike ipasavyo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tumepewa dhamana ya kuhakikisha kwamba tunawafanya watu waishi katika mazingira ambayo ni mazuri. Ni mipango yetu ndio inaongoza namna gani watu wataishi. Ni mipango yetu ndio inaongoza namna gani watu watafanya kazi. Ni mipango yetu ndio inaongoza ajira zitapatikanaje. Ni mipango yetu ndio inaongoza tutalindaje rasilimali zitumike kizazi na kizazi. Ni mipango yetu ndio inaongoza nishati itumike namna gani. Kwa hiyo upangaji wa miji ni jukumu ambalo tumekabidhiwa na Mwenyezi Mungu tuweze kuilinda hii dunia na kuiendeleza iwe endelevu. Kwa hiyo ni jukumu kubwa, sio jukumu jepesi, na katika kulitenda hilo lazima tuangalie kabisa kwamba tunakuwa na weledi wa hali ya juu, nidhamu ya hali ya juu katika kutekeleza majukumu yetu, lakini pia tuwe tunazingatia taratibu, sheria na kanuni ambazo zimewekwa kwa ajili ya kutuongoza sisi kutekeleza majukumu yetu ya kila siku, ili tusije tukasababisha ajali kwa wale walimwengu ambao sisi tumepewa majukumu Ya kuwafanya waweze kuishi katika dunia hii kwa
Katika jitihada za kupanua wigo wa elimu ya juu nchini, chuo kishiriki cha elimu Mkwawa kimepanga kuongeza idadi ya wanafunzi wanaodahiliwa hasa wale wenye mahitaji maalum kwa muhula mpya wa masomo. Ujenzi wa majengo hayo yanagharimu shilingi bilioni 29 na unatarajiwa kukamilika hapo Novemba mwaka huu.
Tunayo changamoto kubwa ya wanafunzi wetu wengi na hasa wa kike kukaa katika mazingira ambayo sio rafiki mtaani. Kukamilika kwa hosteli hizi tatu kutawafanya wanafunzi hao wengi kuweza kukaa kwenye mazingira salama ndani ya chuo na kwa hivyo kupata malengo yao na kupunguza changamoto nyingine ambazo wanakutana nazo mtaani. Lakini pia miundombinu itakapokamilika itapanua sana uwezo wa chuo chetu kudahili wanafunzi wengi zaidi na kwa hivyo kutimiza azma ya serikali ya kuhakikisha elimu ya juu inapatikana kwa Watanzania walio wengi, lakini watu wa mataifa mengine pia.
Pekee wa mradi tuliojengewa katika chuo chetu ni kwamba tunayo majengo maalum kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum, na majengo hayo yamepewa kila kinachoitwa rasilimali inayowezesha mazingira yao ya kupata elimu bora sawa na wanafunzi wengine. Mageuzi haya ya sekta ya elimu lengo lake ni kuwafanya Watanzania kuandaliwa vizuri kuyasimamia mazingira yao na kumudu mahitaji yao. Inapendeza mradi uanze kwa wakati, ukamilike kwa wakati na utoe huduma inayokusudiwa ili lengo la mradi wenyewe liweze kukamilika. Bilioni 29 ni pesa nyingi, lakini faida yake ni huduma ikitolewa. Kama tutajenga kwa bilioni 29 kwa miaka 20, faida ya hiyo bilioni 29 itakuwa haipo. Lakini tukijenga kwa bilioni 29 na mradi ukakamilika kwa wakati na ukaanza kutoa huduma, kila mtu ataanza kuona thamani ya bilioni 29 iliyowekezwa kwenye majengo haya.
Kufikia hapo mtazamaji, sina la ziada. Nikushukuru sana kutenga muda wako kutazama taarifa hizi za habari Septemba 1, 2025. Ulikuwa nami msomaji wako Pendo Gordon, nikutakie jioni iliyokuwa njema. Bye.